Hafla yetu sio kubwa, ndugu zanguni waandishi wa habari. Tumewaita, tunawaomba muukhabarishe umma kile tunachotaka kukusudia kukifanya katika tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Ni siku ya Jumapili itakuwa. Siku hii itakuwa ndio siku ya kilele cha mashindano ya kimataifa, mashindano ya tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani tukufu. Hii tarehe 23 mwezi wa pili itakuwa sawasawa na tarehe 24 au 23 kufuatana na muandamo wa mwezi wa Shaabani, kufuatana na muandamo utakavyokuwa. Siku hii ndio itakuwa siku ya kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya dunia. Kwa upekee kabisa, kwa mwaka huu tumewapata ndugu zetu kutoka katika hukuma ya Khadimul Haramain Almamlakatul Arabiyatu Saudia, wakiwa ni wamoja kati ya wadhamini wakuu waliodhamini watakaodhamini mashindano haya na tuzo hizi za kimataifa. Na ndio maana leo mnatuona tuko hapa na balozi wa Saudi Arabia na vile vile mkuu wa kitengo cha mahusiano na dini katika ubalozi wa Saudi Arabia wako katika hadhara hii. Kama ilivyokuwa katika mashindano yale ya kimataifa, yale tuzo za kimataifa za wanawake, kulikuwa na zawadi nyingi sana kwa wale waliohudhuria mashindano haya. Vile vile hayatokosa zawadi nyingi sana kwa wale waliohudhuria. Tutakuwa tena na kikao kingine na nyinyi kukufahamisheni zawadi hizo ni nini, lakini ndani yake kuna tiketi za hija. Sitosema tiketi za hija ngapi, alafu hija yenyewe ni first class. Balozi amenambia atatoa nafasi 5 hija, nimezitaja. Watakaohudhuria katika mashindano watapata, kuna tiketi 5 watakayebahatika. Tena akifika kule anakuwa mgeni wa mfalme, ile hija VIP. Kwa hiyo safari hii tunasema Waislamu mkae mkao wa kula. Safari hii tumebahatika vile vile katika mashindano haya tuna mgeni Saadatu Safir, amesema atatuletea imamu miongoni mwa aima, imamu miongoni mwa maimamu wa Maka na Madina.
Naomba nitumie pia fursa hii kusema kwamba mengi yamekwisha kuzungumzwa juu ya jambo hili la tuzo ya kuhifadhi Qur'an, na sisi viongozi wa serikali kwa maelekezo na kwa msisitizo wa kinara wetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yanapofika mambo mema hususan yanayohusu dini zote, tumeelekezwa kuyapa kipaumbele na kuyashiriki kikamilifu. Sheikh Othman Kaporo na viongozi wote wa dini, kazi hii mnayoifanya mnaisaidia vyema serikali katika kujenga jamii imara, jamii yenye hofu na Mwenyezi Mungu, jamii ambayo kila mwanadamu anampenda mwanadamu mwenziwe. Na tunawashukuruni kwa kuwa mmemwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye siku ya kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'an ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025.